Kwa upande fulani hakustahili kuchukua tuzo zote zile. Kuna zingine amepewa za mchezo wa pesa. Kwa sababu kuna watu ambao tuna pesa nyingi, tutawekeza pesa afu tutachukua tuzo hata 10. Umeelewa vizuri?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeza ni aje mwana has_billion Metal Chucks, The Golden Temple, The Golden Voice. Mbele yako hapo unamwona msanii ambaye pendwa kwa vijana, lakini pia ni kijana ambaye anapambana sana, anaitwa Leopard Poems. Leo ametembelea ofisini kwetu hapa, tumekuja kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na muziki wake ambao anaufanya na mbanga zake ambazo anazifanya. Leopard Poem, tajiri chui, ni aje?
Yeah, chance vipi?
Kama kawaida.
Fresh, mama endaje?
Fresh mwanangu, muda mrefu kidogo tujaonana. Harakati vipi?
Yeah, kutoka mwaka jana ndani ya harakati tunapambana, Mungu ana bless, tuna move on. Yes.
Nimejaribu kutembelea katika akaunti yako ya YouTube pale kwenye kazi zako sasa. Nimekuta mara ya mwisho kupandisha kazi ilikuwa miezi 6 iliyopita. Hivyo sio mtu ambaye unapandisha back to back, eh?
Yes, nadhani mpaka sasa hivi hapo tunavyoongea muda huu kuna kazi ambayo iko YouTube na nilifanya na dogo moja anaitwa Jaffe, wale madogo wafupi wale. Yes, iko pale YouTube na ina siku kama ina wiki mbili tu. Yeah, ni video kabisa bado inasumbua pale YouTube, lakini pia vile vile nikaona bado haitoshi kwa sababu najua mashabiki zangu nini walichomisi. Muziki wa mapiano pia. Kwa naitambulisha rasmi kupitia ngoma yangu ya mapiano ambayo inakuja inaitwa Tajiri. Yeah, soon itakuwa YouTube pale.
Hivi unahisi ni kwa nini wewe sehemu yote ambayo utatokea lazima watu kidogo washtuke? Yani hata nimeona mkuja na usafiri wako pale umeshuka, watu kidogo wanaanza kushangaa, huyu mbona kama, yani unahisi wewe una nini?
Yes, kikubwa kabisa unajua mimi bwana nimekuwa mtu ambaye nimekuwa kwanza na upendo wa watu wengi, wengi sana. Yaani tofauti na muziki, nje na muziki nimekuwa na mashabiki ambao na marafiki wengi sana kutoka mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali. Tumekuwa tukisaidiana mambo mengi sana ya maisha, vitu vingi tofauti na muziki pia. Tunajua nje na muziki pia tunafanya baadhi ya harakati nyingi nyingi tofauti, biashara na nini. Tunajua kwa tumekuwa tukisaidiana hivyo na baadhi ya watu, mashabiki zangu hivyo hivyo tunaelekezana bwana hivi na hivi na hivi ili tu mambo yaende sawa, unajua. Ni
Naomba nilipitishie hili jina kwa mara ya kwanza rasmi katika channel yetu ya HBTV, Tajiri Chui. Tajiri Chui, umezifuatilia tuzo za TMA, Tanzania Music Awards?
Yeah, TMA bwana nimezifuatilia na nilikuwa na usongo ni bwana ningegombea hizo awards hizo tuzo. Ningegombea, nilikuwa na uhakika wa kushinda bwana, kwa sababu na timu ya watu ambao inanikubali sana. Yes, nadhani wewe mwenyewe siwezi kusimulia sana, ukifuatia tu kwenye akaunti zangu za TikTok huko na mashabiki wengi sana. Wengi sana, kwa sababu mpaka sasa hivi sasa akaunti yangu haina muda mrefu, nimefungua mwaka jana mwezi wa 9 bwana. Lakini sasa hivi iko kwenye inakimbia 400,000 huko. Watu wote wamenifollow na watu wote active na wote wananikubali na wana appreciate. Sasa nikisema kidogo tu jambo bwana nagombea awards hapo. Sijajua utitiri wa watu ambao utajitokeza pale kwa ajili ya kunipigia kura. Kwa na uhakika next year mashabiki zangu ambao niko nao hawa nawaahidi kabisa next year nataka nigombee hizi tuzo za awards. Umeelewa hizo tuzo za awards. Na uhakika nitakapogombea hiyo haina kipingamizi. Labda kura ziibiwe tu.
Watu wengi wamekuwa wakizibeza hizi tuzo baada ya kufanyika uchaguzi na baada ya matokeo. Kuna watu ambao wanahisi hawakufaa kuzipata zile tuzo lakini wamezipata, lakini kuna wengine ambao hata hawakujipendekeza katika hizo tuzo lakini wamezipata vile vile. Unahisi ni kwa nini au ni kipi ambacho kinakosekana katika ile timu ya upangaji wa tuzo mpaka inafikia hatua baada ya tuzo kuisha zile watu wanaanza kama kuzibeza hizi tuzo, imekuwaje hivi na hivi? Nafikiri utakuwa umesikia hizo comment. Unahisi ni kwa nini?
Yeah, nimesikia hilo jambo, lakini mimi nasema kitu kimoja. Kama ni upande wa mashabiki kwamba watu wameshinda kihalali, kwamba watu wamepigiwa kura kiufasaha, basi sio wengi sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu kweli wamepewa hizo tuzo. Ukichunguza vizuri utakuta kuna mkono wa pesa ambao umecheza pale. Sherehe vizuri, lakini sasa kama kuna mkono wa pesa, Basi waandaaji wa tuzo wanakuwa wanaharibu kama ni mfumo ukweli umechezeka kwa mambo ya pesa. Kwa sababu kuna watu ambao tuna pesa nyingi, tutawekeza pesa afu tutachukua tuzo hata 10, umeelewa vizuri? Lakini kama ni kwa upande wa mashabiki, watu pia tuna watu wengi, umeelewa vizuri? Kwa hiyo waandaaji wa tuzo kidogo tulikuwa tunawaomba wasiangalie sana kwa upande wa pesa, waangalie kwa watu ambao wanafanya kazi nzuri na zinapigwa sehemu mbalimbali na watu wanazi appreciate, au sio? Yani hicho tu ndio nilikuwa nakiona pale, na ushauri wangu mkubwa kabisa kwa watu ambao wanaandaa tuzo, wasiangalie sana kwa upande wa pesa, kwa sababu tutaanza kushindana pesa tu afu mwisho wa siku hata mtu afanye kazi nzuri, watu hawa appreciate kazi zake.
Chui, wewe ni msanii na nafikiri kabisa utakuwa umeanza game kabla hata ya Zuchu. Wengi tunamfahamu msanii kutoka WCB. Amekuwa tumemuona, amekuja kwenye game tumemuona, tumempokea. Juzi amepokea tuzo zaidi ya 5, yeye kama msanii bora, wimbo bora. Unahisi ana deserve kupokea hizo tuzo?
Yes, Zuchu bwana, unajua Zuchu na sisi ni tofauti. Unajua kuna ule msemo unasema watu wanasema kwamba hatuna baba mdogo ubalozini, hatuna kaka kwenye ngazi ya serikalini, yani hatuna ndugu yetu yoyote ambaye yupo kwenye upande wa muziki kwamba tushika mkono. Sisi ni watu ambao tunapambana sisi kama sisi, umeona? Kwa sasa Zuchu kiukweli, japo amesaidiwa, amefikishwa hatua fulani ile, pia ukiangalia kwa upande fulani hakustahili kuchukua tuzo zote zile. Anastahili kuchukua tuzo lakini sio zote zile. Kwa hiyo kuna baadhi ya zingine mkono umecheza pale, unajua ndio ule mkono wa pesa tunavyosema. Lakini sawa, kwa upande wa wanawake ilistahili achukue hizo tuzo kama alivyochukua, lakini kusema kwamba ngoma si ngoma bora, kuna zingine amepewa za mchezo wa pesa. Kwa hiyo ndio hilo hapo nilikuwa naomba waandaaji wa tuzo wawe makini kidogo, kwa sababu kuna sisi ambao tunafanya kazi nzuri, tuna watu ambao wanatupigia kazi tuzo, yani watatupigia na uhakika. Sijauyania lakini na uhakika kwa sababu na watu wengi. Umeelewa vizuri? Kwa kuna watu pia tofauti na mimi, kuna watu kama wakina Mario wana kazi nzuri ambazo zimehiti vizuri. Kuna Mario, kuna wengi tu, kuna wengine wameimba ngoma za Simba zimewika. Tundamani ana ngoma lake la Simba lile pale nani. Umeona na lenyewe limewika, watu wamelipokea vizuri, lakini ilipaswa na yeye hata kama hajanini hajauania hizi tuzo, ilipaswa apewe. Yani kama wale wangekuwa wanapangilia kama ipasavyo kuwapa watu haki zao, kwamba mtu gani na mashabiki fulani na mashabiki fulani, ilipaswa wafanye hivyo.
Au ungekuwa umekaa na ile cabinet ambayo ilikuwa inachagua zile tuzo, kwa nini Mario amekosa? Yaani unahisi kwa nini Mario kakosa tuzo pale? Na ilikuwa kuna haja gani ya kukosa? Kwa sababu Mario wote tunajua amefanya mziki mzuri kuanzia mwaka jana, mwaka huu, ngoma zimeenda sana. Unahisi kwa nini kakosa tuzo Mario?
Tunaweza kusema labda yeye wanasema hivi, ukiwa na mkono wa birika huwezi ukashikwa mkono, umeelewa? Huenda yeye alitegemea kwamba kwa sababu yeye alijiona kwa sababu ana mashabiki wengi na ngoma zake zimefanya vizuri mwaka huu, alikuwa na uhakika kabisa kwamba atachukua tuzo, umeelewa? Lakini sasa akakutana na wenzake wale ambao wametoa mkono wao nje hivi, umeelewa vizuri? Walipotoa mkono basi wamemuua kabisa, wamemshusha chini. Kwa hiyo kiukubwa tu kwamba Mario alistahili kupata tuzo hizo, kwa sababu Mario ngoma zake zimetembea sana na watu wengi wamezi appreciate, umeona? Kwa Mario alistahili kuchukua tuzo, ila walioharibu wapangaji wetu kidogo, wale waliopangilia hizi kazi, umeelewa? Wamekuwa wa kuangalia sana posho, umeelewa? Watu waliotoa posho, tunajua kabisa hapo posho imechezeka, hilo haliwezi kufichika. So wabongo sio wajinga namna hiyo, tunajua, tunajua. Yes.
Same thing kwa Harmonize, msanii ambaye anafanya vizuri kiukweli, acha tumpe maua yake. Amechukua tuzo moja tu, msanii bora wa kiume. Unahisi alikuwa ana deserve kuchukua tuzo moja tu Harmonize?
Harmonize pia ni mtu ambaye namkubali sana kazi zake. Harmonize amekuja kuibuka, sikuwa namkubali sana mwanzoni, lakini nimekuja kumkubali kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kwanza mimi mwenyewe unaona mapiano ambayo anafanya makali makali ya yani ye kama yangu mapiano, ngoma za mapiano kwanza Harmonize ataziweza. Kwa ngoma zake aliyofanya na DJ nani ile ni ngoma kali sana ambazo zilistahili pia zipate tuzo yake, umeelewa? Kwa hiyo Harmonize hakustahili kuchukua tuzo moja, kwa sababu ni mtu ambaye ngoma zake zimetembea mtaani, kila kona unapopita zinapigwa, umeelewa? Yes, ndio hivyo.